Ahadi imetimia tuliyoahidiwa na Mwokozi, tukiishi kwa upendo tutapata vipawa vya Roho Mtakatifu.
Niko naye hapa ambaye ni sister mrembo sana. Yaani ukimwona anapendeza kiasi kwamba hadi kamera inavunjika, si ndio? Ya, hadi tabasamu lenyewe linavutia. Dada, watu wanatamani kukufahamu, lakini pia wanataka wajue kazi gani ambayo huwe unaifanya kila unapofika maeneo kama haya.
Kwa majina naitwa Martha, mimi ni mwimbaji.
Okay. Okay. Na hapo po kwa niaba ya nani, aidha kwa ajili ya nini?
Kwa niaba ya kanisa na kwa ajili tu tuendeleze gurudumu la Bwana.
Gurudumu la Bwana. I mean, katika maandalizi haya unafanya kazi kubwa sana. Ni nafasi gani unayocheza katika maandalizi yote haya?
Mimi ni mtumaji tu kawaida.
Wewe ni mtumaji wa kawaida. Na kati ya zile nyimbo ambazo unategemea utaweza kuzituma, watu wanatamani kusikia japo sauti kwa sekunde 10 tu itatosha.
Kuna watu wataimba kwenye uzinduzi.
Yep.
Ahadi imetimia tuliyoahidiwa na Mwokozi, tukiishi kwa upendo tutapata vipawa vya Roho Mtakatifu.
Kwa sauti hiyo tunashinda wapi kuja? Lazima huyu uje ushuhudie mambo yanayokwenda kufanywa na dada yetu mdogo sana Martha, ambaye anaendelea kupagawisha hadi mioyo ya watu itapasuka huko ukumbini. Na nadhani labda watu wanatamani kujua ni kwa nini una sauti tamu hivyo afu sauti imenyoka.
Ni sauti yangu kama nimezaliwa nayo.
Ni kipi kinachofanya uimarishwaji wa sauti yako?
Ni mazoezi.
Mazoezi. Na mazoezi hayo unayafanya kidesign gani? Kwa maana ya either unakuwa kwa team au unafanya mazoezi nyumbani peke yako?
Nafanya mazoezi nyumbani na kanisani pia.
Kwa hiyo unawashaurije watumaji wengine kama wewe kwamba wajaribu kutengenezaje mazingira yao hasa katika hali halisi ya utumaji wa nyimbo?
Nafanya mazoezi tu kawaida. Kutroti, mazoezi ya kanisani, na nyumbani kwao na kutroti.
Okay, hivi ni chakula gani unapendelea kula?
Ugali.
Kwa nini ugali?
Ndio chakula cha kambini.
Kwa sababu nasikia kwamba kuna chakula kinachotumika hasa katika kutengeneza ubora wa sauti.
Mayai.
Na wewe unayatumia?
Sio zaidi.
Okay, sawa, sio zaidi. Hebu jaribu. Okay, lakini swala zima la maandalizi ya uzinduzi yamekaaje hadi kufikia leo? Leo tarehe 13 na uzinduzi tarehe 16.
Tumeshapanga kila kitu tayari, hapo sawa tu. Nasubiri hiyo siku tarehe 16 tuzindue.
Mzindue. Unajua wewe nani anayesimamia maandalizi yote haya?
Najua ni nani? Ni kundi ya Medeji.
Medeji. Ambapo hao wamepewa tenda na nani?
Mimi sijui.
Hujui. Kazi yako kubwa ni kuimba na kucheza. Ikitokea siku hiyo ikatokea mistake alafu mkazuiwa kabisa kuendesha shughuli zenu, wewe utajisikiaje?
Tu tukazuiwa kwa maana ni kazi ya Mungu.
Okay, tunaambiwa kwamba kuna kuwepo na changamoto katika kila shughuli tunayofanya. Hiyo ya ukosefu wa kibali inawezekana pia ikawa ni changamoto nyingine. Wewe unajisikiaje au inakugusa vipi hii hali?
Najisikia vibaya.
Okay, unapiganishaje na hiyo tukio kwamba kusije ukatokea tukio lolote lile la kuzuia shughuli yenu?
Nitamwomba Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie, si ndio? Kuna watu pale ambao wameshasikia sauti yako, alafu washaanza kutamani tamani kuimba na wewe. Unawaambia neno gani?
Wakaribie tu.
Wapi na lini, kivipi?
Wakaribie Kadafi pale G1 tarehe 16.
Okay. Okay.
Si ya posho.
Oya, ikiwa ni mara yako ya ngapi kupanda jukwaani na kudumbuiza nyimbo kama hizo?
Mara ya tatu.
Tokea uzaliwe, wimbo wako wa kwanza kutuma ndani ya ukumbi ulikuwa ni wimbo gani?
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Ni shughuli gani ambayo ushawahi kuifanya bila kupumua?
Hamna.
Hakuna.
Kwa kila shughuli unapumua ndio unaendeleza, si ndio? Sasa niko naye hapa. Nadhani umemuona, si ndio? Ni kifaa safi sana. Ni Mauzo Classic TV ambapo tunaendelea kukuhabarisha lakini pia kukujuza kila kinachoendelea hasa katika maandalizi mapana sana ya UMC.